Naam, mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media. Upo nami Anko Tompanji, mpashanaji wako, na ninaendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare na kulike, pia kukomenti. Na ninaendelea kukuletea matukio ama taarifa mbalimbali kuhusiana na mgogoro wa vita baina ya Wapalestina na Waisraeli. Na tukiangazia katika taarifa hii inasema umati wa watu wenye hasira katika mkoa wa Dagestani wenye Waislamu wengi walivamia uwanja wa ndege ambapo ndege kutoka Israeli iliwasili siku ya Jumapili na kuwalazimu mamlaka kufunga kituo hicho na kuelekeza safari ya ndege. Na mpendwa mtazamaji, niendelee kukukumbusha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Video nyingi zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha umati wa watu ndani ya uwanja wa ndege wa MCX, yani Makhachkala Oitash, na kwenye njia ya kurukia ndege, wengine wakipeperusha bendera ya Palestina, wengine wakipitia milango iliyofungwa katika uwanja wa kimataifa. Mapigano hayo yamesababisha takribani watu 10 kujeruhiwa, ikiwa ni pamoja na watu wawili katika hali mbaya, kulingana na taarifa ya Wizara ya Afya ya Dagestani Jumapili jioni. Uwanja wa ndege ulifungwa kwa muda na safari za ndege zilielekezwa, kulingana na taarifa kutoka shirika la shirikisho la usafiri wa anga la Urusi, ikisema watu wasiojulikana walivunja kituo hicho. Ndege ya Red Wing Airlines kutoka Tel Aviv iliwasili Jumapili saa 1 na dakika 17 jioni saa za ndani, kulingana na Flight Aware, na ilizingirwa haraka na waandamanaji ilipotua. Umati wa watu wakipambana na usalama katika uwanja wa ndege wa MCX kusini mwa Jamhuri ya Urusi ya Dagestan siku ya Jumapili, Oktoba 29. Kutoka kwa Telegram, katika video moja, rubani anamwendea msemaji wa ndege yake na kusema, si salama kufungua milango kwa sababu waandamanaji wako chini ya ndege yetu. Kulingana na vyombo vya habari vya serikali ya Urusi TASS, waliokusanyika wanapinga mzozo wa Palestina na Israeli. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema rais wa Urusi Vladimir Putin amekuwa akipokea taarifa za kina kuhusu hali ya Dagestan kutoka kwa vyombo mbalimbali vya usalama na mamlaka za eneo hilo, na amepanga mkutano wa kina Jumatatu jioni kushughulikia ghasia na madai ya Magharibi. Tukio hilo la hivi punde kudhihirisha mvutano mkubwa duniani na mgawanyiko kuhusu vita vinavyoendelea vya Israel na Hamas ambavyo vilichochewa na shambulio lililoratibiwa na la Oktoba 7 na kundi la wanamgambo ambalo liliua takribani watu 1400, wengi wao wakiwa raia, na utekaji nyara wa zaidi ya watu 200. Ulipizaji kisasi wa Israeli umekuwa wa kudumu huku Gaza ikiwa imezingirwa na kushambuliwa kwa mabomu na kuzusha mivutano mbalimbali zaidi ya Mashariki ya Kati. Mashambulizi ya Waisraeli huko Gaza yamesababisha vifo vya takribani watu 8,000, Wizara ya Afya ya Palestina huko Ramallah ilisema Jumapili, ikichukua data kutoka kwa vyanzo vya eneo linalodhibitiwa na Hamas. Takribani watu 3,000 kati ya waliouawa ni watoto, kulingana na mamlaka hiyo hiyo. Israeli inatarajia mamlaka ya kisheria ya Urusi kulinda ustawi wa raia na Wayahudi wote wa Israeli popote walipo na kuchukua hatua kali dhidi ya waasi na dhidi ya uchochezi mbaya unaoelekezwa dhidi ya Wayahudi na Waisraeli. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israeli na Wizara ya Mambo ya Nje ilisema katika taarifa ya pamoja. Balozi wa Israeli nchini Urusi Alex Ben Zvi Anafanya kazi na mamlaka ya Urusi ili kupata ustawi wa Wayahudi na Waisraeli kwenye tovuti, iliongeza. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hiyo ndi hali halisi inayoendelea huko Gaza baina ya Wapalestina na Waisraeli. Hivyo hatuna budi sote kuendelea kuwaombea ndugu zetu hao ili hali ya utulivu na amani iweze kurejea. Tunalaani maandamano ya ghasia ambayo yameripotiwa nchini Urusi yakitishia Waisraeli na Wayahudi. Tunatoa wito kwa mamlaka ya Urusi kuhakikisha usalama wao, Lipstadt alisema. Lipstadt ni miongoni mwa mjumbe maalumu wa Marekani wa kufuatilia na kupambana na kupinga Uyahudi, Ambassador Deborah H. Lipstadt alilaani kwa kauli hiyo. Sergei Melikov, mkuu wa Jamhuri ya Dagestan, alienda kwenye Telegram Jumapili kushutumu tukio hilo, akiwaambia watu wasieneze habari za uongo au kufanya maamuzi ya haraka. Kwa vitendo vyako visivyofikiriwa vizuri, unazidisha hali hiyo kuwafurahisha wahuni ambao wanataka kutumia hamu ya kuona haki na mtazamo usio na huruma kwa huzuni na umoja wa watu wengine ambao umewatofautisha Dagestanis kila wakati, Melikov amesema. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Wapashanaji Media, kumbuka uko nami Uncle Tom Mpanji mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Asante na kwaheri.